Kwanza zoezi linaenda vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzangu ma-DC wote, viongozi wa vitongoji na vijiji na kata na timu nzima ya sensa ya mkoa na wilaya zinafanya kazi nzuri sana. Nyinyi wenyewe mmeona tukoenda kwingi, kazi inaenda vizuri sana. Lakini la pili, wananchi wamelipokea zoezi hili vizuri, wanatoa ushirikiano na kwa kweli unaweza ukaona kila tulipoenda wamekuwa wakiwasubiri makarani kwa ajili ya kujiandikisha. Mambo hii mimi kwangu inanipa faraja kubwa sana. Matatizo madogo madogo niliyoona makubwa ni hayo ya umeme kwa ajili ya hizo vishikwambi ambavyo vinaisha chaja, lakini nimeongea na wenzetu wa serikalini kwa maana kutoka NBS wametuletea power bank kwa ajili ya kusaidia yale maeneo ambayo hali ni mbaya zaidi. Lakini naamini tunavyoenda ndani ya siku 6 hizi kwa mkoa wetu zoezi hili tutakuwa tumelimaliza vizuri na kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Changamoto kubwa tulionayo wilaya ya Mkalama mpaka sasa hivi ni vishikwambi kuisha chaji, na kuna maeneo mfano tuna vijiji 20 ambavyo vilikuwa havijapata umeme, mkandarasi yuko site lakini umeme haujawashwa. Kwa hiyo wale wanaofanya maeneo yale ya kata ya Mwanga na wengine wapo kata ya Mwangeza ambapo kidogo nyumba zimeachana sana, distance ni kubwa. Kwanza tumehakikisha wana power bank tumewapatia wao kwanza kwa sababu ni kipaumbele. Lakini pia wanahakikisha wanachaji mapema, na ikitokea chaji imeisha kabla, sehemu za kuchajia tumeweka spot ambazo ni rahisi kufikika kwa sababu hivi vishikwambi havichaji moja kwa moja na sola. Hiyo ni la kwanza. Lakini swala lingine ni kuhusiana na wao NBS. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, tumeambiwa kwamba watatuletea power banks takriban 200 na maeneo ambayo ni korofi kama hao tulionao sisi, tunategemea kwamba watatuangalia zaidi ili zoezi liweze kwenda kwa haraka. Lakini tukiongelea kuhusiana na kama tutaweza kufikisha kwa siku ambazo zimebaki, kwa sababu leo ni siku ya pili mpaka siku 7, inamaanisha leo tumebakisha kama siku 5 mbele. Itawezekana kwa sababu moja ya faida tulionao mkoa wa Singida, sensa ya majaribio ilifanyika mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama, kitongoji cha Gajaroda, ambapo kile kitongoji ndio sehemu ambapo nyumba ziko mbalimbali kuliko sehemu yoyote. Nafikiri walichagua eneo sahihi kwa ajili ya kufanyia sensa ya majaribio. Na maana yake ni kwamba kwa vile siku vile walifanya sensa wakafanya kwa siku 3 ya majaribio, ndio maana sasa wameleta sensa siku 7. Tunaamini katika siku 7 tutamaliza kaya zote na mambo yatatenda vizuri. Otherwise niwapongeze wananchi na nitoe wito kwa wananchi kwamba ambao hawajafikiwa wakae kwa utulivu, wote watafikiwa na watahesabiwa.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu imegawa power bank kwa baadhi ya mikoa, na miongoni mwa mikoa ambayo imepata bahati ya kupata hizo power bank ni mkoa wa Singida, na hizo power bank zinafika leo jioni. Kwa hiyo tutakwenda kutatua changamoto hilo katika maeneo ambayo ni korofi na ambayo bado umeme haujafika.